Kampuni ya EA Sports FIFA ambayo ni mashuhuri kabisa kwa kuzalisha games maarufu za soka zitwazo FIFA. Wafahamu game unazozijua wewe za soka ambazo huchezwa katika platform mbalimbali kama vile PlayStation, Xbox na zingine. Wameachia soundtrack ya toleo hilo jipya la FIFA 22, yani FIFA 22, ambayo hii inashirikisha jumla ya nyimbo 122 kutoka kwa wasanii wanaowakilisha mataifa 27 duniani kote. Wameiachia kupitia Spotify tarehe 20, yani siku ya Jumatatu, ikiwa na nyimbo hizo mbalimbali. And guess what? Miongoni mwa watu ambao wameshirikishwa ama ngoma zilizopo, miongoni mwa ngoma zilizopo katika soundtrack hiyo, mmojawapo ni ya msanii wa Tanzania aitwaye Msafiri Zawose. Huyu ni msanii ambaye amekuwa akiimba nyimbo za kitamaduni lakini katika majukwaa ya kimataifa. Hii ni ngoma ambayo ameshirikishwa na DJ aitwaye Feeltag Music, inaitwa Trepidation. Ni miongoni mwa nyimbo ambazo zipo katika soundtrack hiyo, na yeye vile vile ameandika hii akisema, nilipopewa pasi sikufanya mistake. The song Trepidation with Feeltag Music is featured in the FIFA 22 game, surrounded by so many artists on such an influential soundtrack for one of the biggest sports game. Nitakueleza maajabu ya hili game la FIFA ili ujue kwamba Msafiri kushirikishwa katika soundtrack hii sio kitu kidogo. So unaona hapa majina yaliyoshirikishwa, Msafiri yuko hapa kashirikishwa na Feeltag, wimbo ndo kama huo niliyouelezea. Watu mbalimbali wamempongeza hapa. Peji yake ya Instagram haina watu wengi sana, so hiki ni kitu ambacho pengine wengi walikuwa wakifahamu, lakini unafahamu SNS sisi ni mabingwa kukuletea vitu kama hivi ambavyo ni very very exclusive. Naye DJ aliyemshirikisha ameshare vile vile video hiyo ama posti hiyo na kuandika FIFA 22 totally blown away. I've been eagerly waiting to share this with you. My song Trepidation with Mzawose, yani Msafiri Zawose, is featured in the newest FIFA 22 game. Surrounded by so many great artists on such an influential soundtrack for one of the biggest sports games means so much to me. Thank you all. So anaeleza kwamba kushirikishwa wimbo wake kuwepo katika soundtrack hii ni kitu kikubwa sana kwa sababu wasanii wakubwa wengi wapo katika soundtrack hii. Amepongeza vile vile na watu mbalimbali. Unaona blue ticks hizo. Ni DJ mzuri sana na kiukweli ukisikiliza hiyo ngoma, naenda katika page ya Simulizi na Sauti, nimeweka kipande kifupi kwenye page ya Instagram ya huo wimbo, utausikia vizuri na utaelewa kwa nini upo. So ukienda katika Spotify, hapa ndipo unapoweza kusikiliza nyimbo zilizopo katika soundtrack hii. Hapa ipo Spotify na cover ni Mbappe, huyu ametumika pia katika cover la FIFA 21 game lililopita. So huo wimbo ambao ni wa Msafiri Zawose ni huo hapa, huko ni track number 13, unaitwa Trepidation, akishirikishwa na Feeltag. Na tukienda katika page ya hiyo kampuni ambayo ndio inahusika katika kutengeneza hii game maarufu kabisa, utaona hii hapa ni press release ambao wameiachia wakitangaza hizo soundtrack na kuambia watu wasikilize nyimbo hizo, nyimbo 122 kutoka kwa wasanii ambao wanawakilisha mataifa 27. Na ukiangalia hapo, ukienda utaiona hiyo ngoma track number 13 single edit ambayo ni ya Msafiri Zawose. Yeye ameimba. Huyu jamaa yeye ni DJ, kwa hiyo katengeneza tu beat, halafu Msafiri kaimba na ameimba Kiswahili. Utamsikia mwishoni akiimba maneno ya Kiswahili. So hapa wameelezea kuhusiana na project hii, ni project kubwa sana na vitu kama hivyo. Alafu nyimbo zilizomo hapa utaiona ya Feeltag hii hapa, Feeltag featuring Msafiri Zawose, Trepidation, ambayo ipo katika soundtrack hii. Sasa speaking of hili game lina maajabu yake. Unaona linazalishwa na ni video game ambapo ni kama unacheza football. Kwa hiyo kuna timu mbalimbali za mataifa tofauti tofauti yanayoshiriki kombe la dunia la FIFA. So ni game la FIFA linajulikana kama FIFA Soccer, FIFA Football ama EA Sports FIFA. Ni series ya football video games ambazo hutolewa kila mwaka na kampuni ya Electronic Arts chini ya EA Sports label. Hadi mwaka 2011 mradi huu wa FIFA unapatikana au unatengenezwa katika lugha 18 na unapatikana katika nchi 51 na umetajwa katika kitabu cha maajabu cha Guinness World Records Kama best selling sports video game, yani game la video la sports ambalo linauza zaidi duniani, na hadi sasa limeuza zaidi ya games ama kopi milioni 325 duniani kote mpaka mwaka huu 2021, na linafahamika vile vile kama one of the best selling video game franchise kwa sababu lilianza mpaka kuanzia FIFA 1 na sasa hivi ikiwa ni FIFA 21. Na nimeangalia hapa release ya 22 itakuwa ni Oktoba 1 mwaka huu 2021. Game la kwanza kabisa lilitoka mwaka 93. Unaona mpaka sasa hivi lipo. Kwa hiyo kumekuwa na FIFA namba 1 mpaka FIFA namba 22. Of course mwanzoni walianza na 95, 96, 97, baadaye ndo wakabadilisha wakawa wanaita tu namba kuanzia 6, 7 mpaka sasa hivi ni 22. Kwa hiyo ni game maarufu sana kwa duniani. Watu wanaopenda kucheza games basi wanalifahamu vizuri sana, na inapatikana katika platforms mbalimbali. Unaona hizi zote hizi ni platforms nyingi sana, lakini wengi wamekuwa wakicheza zaidi kwenye Xbox One, kwenye Xbox Series X, kuna Windows Phone, lakini pia kwenye PlayStation, PlayStation 2, PlayStation 3, PlayStation 4, PlayStation 5 na PlayStation zingine zinazoendelea. Hizi zote unazoziona hapa ni platforms ambazo huwa inatokea hili game. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kuona kwamba Msafiri Zawose, kama umfahamu sura yake ndio hii hapa, ni kijana. Yeye amekuwa akiperform zaidi katika matamasha ambayo ni ya live performance, kwenye Sauti za Busara au kwenye matamasha ambayo yanakutanisha watu ambao wanafanya muziki wa live. Yeye ni huyu hapa, na mara nyingi huwa anatumia hichi hapa chombo cha kitamaduni. Unaona ana hii hapa kifaa chake, instrumento hii ambayo huwa inamtambulisha. Na hapa anajieleza kwamba anaitwa Msafiri Zawose, ni mwanamuziki kutoka Bagamoyo, Tanzania. Hapa alikuwa anaeleza kwamba nimefanikiwa kuchaguliwa kwenye kinyang'anyiro cha tuzo za Sondeka Awards ambapo upigaji wa kura unahusika ili kupata mshindi. Unaona, kwa hiyo ni msanii ambaye amekuwa akifanya show kubwa kubwa za kimataifa na anafanya live zaidi. Unaona, kwa mfano kama hii hapa picha hapa akitumbuiza kwa kutumia hiki hapa chombo kama marimba ya mkononi. Angalia hapa pia akiwa ana hiyo kifaa chake hapa, alikuwa ana perform katika Sauti za Busara. Kwa hiyo huyu jamaa ni mtu ambaye amekuwa akiperform zaidi live shows. Angalia hiki ni marimba ya mkononi ambayo amekuwa akiipiga sana. Nitatafuta namna niweze kumpata ili tuweze kuzungumza hapo. Unaona upo na hapa mzungu anamrekodi akipiga marimba yake ya mkono, na picha zake utaona ziko katika namna ambayo amekuwa akikutana na watu wa aina mbalimbali, hasa wazungu ambao wanapenda muziki wake ambao ni kacha zaidi. Unaona, kwa hiyo ni mtu ambaye amepata shavu sasa kushiriki katika hiyo soundtrack, katika filamu, katika hiyo game ya FIFA 22. Big up sana kwa Msafiri Zawose.